Katika nafasi ya urais, chama kimetuletea Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea mwanamke wa kwanza kupitia chama chetu toka kimeanzishwa. Daktari Samia Suluhu Hassan anazo sifa zote za kiongozi ambaye Watanzania tunamuhitaji. Nitaje kwa uchache. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mchapakazi, ni mwadilifu, ni msikivu, lakini ni mbunifu. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye Watanzania tunamhitaji kwa miaka 5 ijayo. Samia oye! Katika kipindi chake cha uongozi miaka 4 iliyopita, Daktari Samia Suluhu Hassan si tu kwamba tumemsikia kwa maneno, lakini tumemshuhudia kwa vitendo vya kimaendeleo kuanzia kwenye vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu na taifa kwa ujumla. Samia safi! Daktari Samia Suluhu Hassan ni uthibitisho kuwa wanawake wakipewa nafasi taifa limesonga mbele. Katika kipindi chake cha miaka 4 akiwa madarakani, yapo mengi ameyafanya katika sekta mbalimbali. Nianze kwa uchache. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta upatanisho wa taifa akivunja ukuta aliokuta wakati anaingia madarakani. Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha uvumilivu, uthabiti na ubunifu katika kutatua changamoto za Watanzania kwenye nyanja ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mageuzi makubwa ya kikodi, uwekezaji, sera pamoja na sheria mbalimbali katika kipindi cha miaka 4 alipotuongoza. CCM oye! Anaenda kujenga upya shikamano na lenye matumaini mapya. Samia oye! Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa miaka 5 ijayo. Katika kutuletea maendeleo amefanya mengi na katika sekta mbalimbali. Nitaje kwa uchache kama ifuatavyo. Katika sekta ya elimu, kwa kutambua elimu ndiyo msingi wa kulijenga taifa bora la leo na la vizazi vijavyo, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 ameenda kufanya maboresho ya mitaala ya elimu hapa Tanzania. Lakini ameendelea kutoa elimu bila ada, na hata sasa kupitia ilani tukimpa kura anaenda kuhakikisha elimu inayotolewa bila malipo kwa watoto wetu kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Katika sekta ya maji, kwa kutambua maji ni uhai, maji ni ibada, katika kipindi cha miaka 4 Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuwafikia Watanzania vijijini na kutekeleza miradi ya maji ipatayo 1633 nchi nzima, na hivyo kuwafanya Watanzania milioni 12,500,000 walioko mijini na vijijini kupata maji safi, salama na ya uhakika. Katika sekta ya nishati, kwa kutambua Wa sekta ya nishati, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 4 alikuta tunavyo vijiji 8587 zina umeme, lakini hadi sasa tuna vijiji 12,318 vina umeme, na tukimpa miaka 5 mpaka vitongoji vyetu nchi nzima vinaenda kupata umeme. Samia oye! Na huyu ndiye Daktari Samia Suluhu Hassan tunamhitaji kwa miaka 5 ijayo. Ndugu zangu wananchi, naomba tujitokeze kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. Kina mama oye! UWT moto moto! Ninaomba kina mama kwa dhati, tukiwa tumebakiwa na siku 24 kwenda kupiga kura, twendeni tukamvushe mwanamama mwenzetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuwa sisi kina mama ni wapiga kura waaminifu, ninaomba twende tukapige kura, lakini niwaombe kina baba na vijana na ninyi tushiriki pamoja kupiga kura, tukampe asante Daktari Samia Suluhu Hassan, tukaijenge historia ya Tanzania yetu na tukahakikishe miaka 5 chini ya uongozi wake tunapata maendeleo ambayo tunayahitaji. Kwa kumalizia, naomba niwaombe, kwa kuwa bado tuna siku kadhaa kuelekea uchaguzi, tuendelee kutafuta kura za ndio za ushindi kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kama mgombea wetu wa nafasi ya urais, wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote kwenye kata zote wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, tujitokeze siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu tukapige kura. Jambo la tatu, naomba tukapige kura kwa usahihi. Kipindi chote cha kampeni na kwa sera tulizozinadi, zoezi hili linaenda kuhitimishwa na wewe Mtanzania siku ya tarehe 29 pale utakapopewa karatasi tatu za kupiga kura. Karatasi ya kwanza ya mgombea wetu wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan, utaona picha yake pamoja na picha ya mgombea mwenza, utaona jina lake, alama ya Chama cha Mapinduzi, utaona kiboksi, utaweka tiki hapo, utakuwa umepiga kura yako kwa usahihi. Utapewa kura ya wabunge, utachukua kura, karatasi ya kura za wabunge, utamtizama mbunge wako kwa mujibu wa jimbo lako, utaona picha yake, utaona jina lake, alama ya Chama cha Mapinduzi, utaona kiboksi pale, utaweka tiki, utakuwa umepiga kura yako kwa usahihi. Vivyo hivyo utapewa karatasi ya kupiga kura ya madiwani kwa mujibu wa kata zetu. Utaona picha za wagombea wa madiwani kwenye kata zetu,